J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Sport Info, taarifa za kisoka, tetesi, update mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea, na hapa nina tetesi za usajili ambazo zinamhusu kipa wa Simba AYOUB LAKRED ambaye ameitumikia Simba kwa muda mfupi na mafanikio mengi baada ya kuumia Aishi Manula. Yasemekana klabu ya Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca wanaitaka saini ya AYOUB LAKRED. Sasa kwa taarifa hii, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa taarifa inasema kwamba timu ya Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca yasemekana imeonyesha nia ya kumsajili kipa wa Simba AYOUB LAKRED kwa ajili ya msimu ujao. Taarifa kutoka ndani ya timu hiyo zinasemekana kwamba nyota huyo raia wa Morocco anataka kuondoka msimu huu kiisha baada ya mkataba wake wa mwaka mmoja kumalizika, jambo ambalo linawatia wasiwasi mabosi wa Simba wanaomtaka abaki ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi. Lakred alisajiliwa Simba ilikuwa ni Agosti 12 mwaka jana akitokea FAR Rabat ya Morocco, akisaini mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mkataba mwingine. Amekuwa muhimili mkubwa tangu ambapo alipoumia kipa namba moja wa Simba Aishi Manula, jambo ambalo linawashtua mabosi endapo ataondoka hali itakuwaje hapo kwa wanalunyasi Msimbazi. Katika taarifa ya Simba wakati inamsajili inaeleza amesaini mkataba miaka miwili, lakini taarifa za kusemekana ni kwamba alisaini hadi mwisho wa msimu huu kukiwa na kipengele cha kuongezewa mkataba. Na katika mechi za ligi kuu bara msimu huu Lakred amecheza michezo 13 kwa dakika 1170 akiwa ameruhusu nyavu zake kutikiswa mara 7. Kipa huyo amezaliwa Juni 1995. Mbali na kucheza FAR Rabat, timu nyingine ambazo amecheza ni RS Berkane za Morocco, na alisajiliwa akiwa na muda mfupi tangu Simba ilipoachana na Brazil Jefferson Luis. Tunakumbuka Simba iliachana na Jefferson Luis iliyomsajili kutoka Resende ya Brazil huku akiwa hajacheza mchezo wowote baada ya kugundulika ana majeraha ya misuli, wakati timu hiyo ikiwa pre-season kule Uturuki walipokuwa wameweka kambi ya maandalizi ya msimu huu. Wakati hayo yakiendelea ndani ya Simba, kipa huyo amefanikiwa kuziba kwa usahihi pengo la Manula aliye nje ya uwanja kwa muda mrefu. Lakred amefanikiwa kuaminisha mashabiki wa timu hiyo kwamba wasiwe na wasiwasi licha ya Manula kukosekana, kwani hapo awali alipokuwa akikosekana Aishi Manula waliopo walishindwa kuvaa viatu vyake kwa usahihi, lakini sasa hakuna mashaka ya hayo. Manula alijiunga na Simba Agosti 9, 2017 akitokea Azam FC. Ameonyesha kiwango bora kwa muda wote, na kipindi alipokosekana walikuwepo walioshindwa kufua dafu kwenye ufalme wake Manula ndani ya Simba Sports Club. Baadhi ya makipa waliojiunga na Simba na wakashindwa vita hiyo ya Manula ni Beno Kakolanya aliyetokea Yanga 2019 akiwa katika kiwango bora kabisa, Saidi Mohamed Nduda aliyetokea Mtibwa Sugar na Deogratus Munishi Dida aliyerejea Simba kwa mara ya pili. Dida alirejea katika kikosi hicho 2018 akiwa ni msimu wake wa pili akitokea Afrika Kusini katika klabu ya chuo cha Pretoria inaitwa Tax FC, huku kipa mwingine aliyeshindwa vita ya Aishi Manula ni Emmanuel Mseja aliyesajiliwa Simba akitokea Mbao FC. Vile vile Jeremia Kisubi aliyeitwa Msimbazi Julai 2, 2021 akitokea Tanzania Prisons. Kwa sasa Simba wapo makipa wengine wazuri wakiongozwa na Hussein Abel, Ali Salim ambao wamekosa nafasi ya kucheza mara kwa mara, hivyo kutoa nafasi zaidi kwa Lakred ambaye amekuwa panga pangua kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini fahamu kwamba Manula ameonyesha uwezo mkubwa wa kuitwa Tanzania One, sio kwa bahati mbaya, kwani tangu ajiunge na Simba ametoa mataji mengi yakiwemo ligi kuu bara mara 4 mfululizo, ulikuwa ni msimu wa 2017-18, 18-19, 19-20, 20 na 21. Mbali na hayo pia amechukua tuzo nyingi binafsi huku akiwezesha Simba kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa mara 5 kati ya 6 iliyoshiriki, huku mara moja ikiwa kombe la shirikisho la Afrika. Katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu Lakred amecheza michezo 9 kuanzia hatua ya mtoano, huku Manula akidaka mechi moja tu. Vipi kwa taarifa hii kuondoka kwa AYOUB LAKRED kama itatokea, unadhani Simba itakuwa na pengo kubwa sana Kwa kiwango ambacho amekionyesha AYOUB LAKRED tangu alipojiunga na Simba Sports Club? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa, inatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa, lakini pia wanatoa na masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina na michezo mbalimbali. Wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri sana pale ambapo anapomaliza hasa kidato cha 4 na mpaka vidato vingine cha kwanza, cha pili na cha tatu. Tembelea ukurasa wao wa Instagram ujionee mambo mazuri kutoka kwao kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.